Sasa tuendelee na update za moja kwa moja kutoka mahakamani, na hii ni episodi ya 13. Tutaendelea pale ambapo tukawa tumeishia katika episodi ya 12. Sasa hapa Tundu Antipas Lissu anaendelea kwa kusema kwamba hoja hii imeletwa hapa mahakamani ni ya kipumbavu, kwamba kuna mashahidi ambao hawawezi kulazimishwa kuja mahakamani, hawawezi kuwa compelled kuja mahakamani. Who is comparable witness? Utaratibu huo upo kwenye sheria ya ushahidi katika section ya 135 kwamba mashahidi wote ni comparable. Lakini Tundu Lissu hapa anasema kwamba kifungu cha 9 cha Presidential Act kinasema kama kuna haja apelekewe kupitia kwa katibu mkuu kiongozi au personal secretary wa rais na kumwomba huyo katibu mkuu aisaidie mahakama kumfikishia rais hiyo summons. Alafu yeye huyo rais ataamua aheshimu wito wa mahakama au aususie, maamuzi ni ya kwake. Tundu Lissu anatuambia hivyo au anarekebisha kile ambacho Katuga alikuwa anataka kutulisha matango poli katika masuala ya sheria. Sasa Tundu Lissu anasema kwamba katika section ya 10 ya Presidential Affairs Act inapaswa kusomwa pamoja na kifungu walichosema mawakili wa serikali, kifungu cha 9. Katuga anasema kwamba msiite mashahidi ambao hawawezi kuja. Ni sawa na kusema kuwa mawakili wa serikali wanasema kwamba msiwaite kwa sababu hawatakuja, kwamba Samia hatokuja mahakamani hata mahakama ikitoa wito wa kumuita mahakamani. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anasimama na kupinga hayo maneno ya Tundu Lissu na anasema kwamba hiyo itakuwa ni contempt kwa mahakama. Mahakama nzima inanong'ona ikisema kwamba huyu wakili wa serikali watu ni kama wanamshangaa huyu jamaa vipi, mbona ana kiburi hivi? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema hawa mawakili wa serikali nimewasikiliza kwa zaidi ya mwaka, nina wasiwasi kama wanajua maana ya contempt. Jaji Ndunguru anatoa mwongozo kwa Katuga kuwa hiyo ni tafsiri ya Lissu, hatuwezi kumzuia kutafsiri mlichokisema, hivyo kaa Katuga. Hapa jaji akamwambia Katuga akae chini. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kuwa hawa mawakili wa serikali wanaanza kuwasemea mashahidi kuwa hawatokuja. Kwa nini wanawajibia? Hiki kielele wamekitoa wapi? Hoja ya kwamba mkiwaita hawawezi kuja ni ya hovyo. Mwandikieni tuone kama hatokuja. Sasa hiyo inamuhusu Samia. Sasa vipi kuhusu Philip Mpango? Vipi kuhusu Majaliwa? Je, nao wana tatizo? Si ni wastaafu hao? Tundu Lissu ameweka mambo sawa hapa. Lakini kwa taarifa zangu ni Emmanuel Nchimbi na Mwigulu Nchemba ndio wako ofisini sasa. Hawa wa mwaka jana hawako ofisini, hawamsaidii rais kwa sasa. Na vipi kuhusu IGP? Na vipi kuhusu huyu mkuu wa usalama wa idara ya usalama wa taifa? Vipi kuhusu huyu DCI? Kwenye hoja hii hakuna mtu yoyote wala afisa yoyote ambaye awezi kupelekewa hii wito wa kuitwa mahakamani. Sio rais, sio makamu wa rais mstaafu na mkuu wa majeshi na watu wote niliowataja. Wote hao they are subject to the court process. Tundu Antipas Lissu akasema hivyo. Sasa nimeambiwa kwamba mashahidi hawa hawana ushahidi mzito au ushahidi wao hauna umuhimu wowote kwenye kesi hii. Waheshimiwa majaji, mtu ambaye kosa linamlenga kama rais, inawezekanaje ushahidi wake usiwe relevant? Unapozungumza rais Ndiyo serikali kwa mujibu wa ibara ya 151 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninachokiona hapa ni jitihada za kuwa rais yuko juu ya sheria, asionekane ameenda mahakamani. Jaji mkuu mstaafu Barnabas Samatta aliwahi kusema ya kwamba dhana tu kuwa rais yuko juu ya sheria inakiuka katiba kwa nature ya kosa la uhaini na kutengeneza nia ya kuweza kuitisha serikali. Rais anawezaje asiwe na ushahidi ambao ni relevant? Rais ambaye ni chief executive wa serikali na ni serikali ana ushahidi ambao ni relevant wa kosa la uhaini la kuweza kutengeneza nia ya kuweza kuitisha serikali yake. Mheshimiwa Lissu hapa anaendelea kumwaga madini ndani ya chumba mahakama hapa kwa hawa watu. Sasa anasema kuwa rais ni mwenyekiti wa National Security Council, wajumbe wake ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, IGP, mkuu wa majeshi, makamu wa rais, waziri mkuu. Hawa watu wote ushahidi wao unachaji kuwa relevant. Tundu Lissu anatuambia hivyo kwamba ushahidi wa hawa watu wote aliowataja ni relevant, ni namna tu ya kutaka hawa wasije kutoa ushahidi huo. Waheshimiwa majaji, ni kweli kuwa hamuwezi kutoa arrest warrant kwa rais, lakini hiyo haina maana ya kuwa hamuwezi kutoa wito kwa rais wa kuja mahakamani. Makamu wa rais, waziri mkuu mstaafu, IGP, mkurugenzi wa usalama wa taifa, mkuu wa majeshi walikataa kuja kutoa ushahidi, wanapelekewa polisi na amri ya mahakama waje waeleze ni kwa nini wasishughulikiwe. Tundu Antipas Lissu baada ya kusema hivyo, watu wakacheka hapa mahakamani baada ya Tundu Lissu kusema kwamba ukimtoa rais au watu wengine wasipokuja basi mnawapelekea polisi na hiyo amri ya mahakama, halafu waje tuone kama hawatokuja hapa mahakamani. Sasa Tundu Lissu anaendelea kusema kwamba waheshimiwa majaji, kwa mujibu wa kifungu cha 192 cha CPA, mahakama inaweza kukitumia kuamuru proceeding to be held in the camera kama ushahidi utakuwa ni prejudicial to the public interest. Huu ndio utaratibu uliotumika hata kwenye kesi ya Mataka na Atibu Gandhi. Kuna hoja imeletwa na wakili wa serikali Nasoro Katuga kuwa eti mashahidi wa jamhuri wametoa ushahidi kwa niaba ya serikali kwa sababu tu ni watumishi wa serikali. Hoja hii haina msingi wowote wa kisheria au kimantiki. Kama ingekuwa ni kweli kwamba wafanyakazi wa serikali wakitoa ushahidi wanatoa kwa niaba ya serikali, simply sheria ingesema hivyo. Hii dhana ya kwamba watumishi wa umma wakitoa ushahidi ni kwa niaba ya rais anakuwa ametoa, maana yake ni nini? Huyo ni Tundu Antipas Lissu anasema hivyo au anauliza hivyo. Lakini wakili wa serikali Nasoro Katuga hapa anasimama anasema mara wakili wa serikali Nasoro Katuga, sorry, hapa wakili wa serikali Nasoro Katuga hajasimama, ni Tundu Lissu anaendelea kuongea kwa kusema kwamba wakili wa serikali Nasoro Katuga amesimama mara amesema kwamba mara kwa sababu watumishi wa serikali wametoa ushahidi, rais hatakiwi kutoa ushahidi. Mara anasema rais hawezi kutoa ushahidi. So which is which? Tundu Lissu anauliza hapa kwamba kipi ni kipi? Mahakama inaangua kicheko hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kusema kuwa hao mashahidi na viongozi wa serikali wanakuja kutoa ushahidi kama wajumbe wa Baraza la Usalama wa Taifa na hawaji hapa kama wateule wa rais, bali kama wakuu wa vyombo hivyo. Mkuu wa jeshi la polisi atatoa ushahidi kama mtu ambaye jeshi lake limenikamata na mjumbe wa secretariat ya Baraza la Usalama wa Taifa. Majaji, Katuga anasema kwamba msiite mashahidi blindly, kuna siku atamuita Samia Mungu na rais sio Mungu, hivyo anaweza kuja kutoa ushahidi. Kama nyie mawakili wa serikali mnadhani rais ni Mungu kama alivyosema yule profesa, basi ni nyie na sio sisi. Marehemu Rais Mkapa alitoa ushahidi kwenye kesi ya Costa Mahalu. Kama Mkapa alitoa ushahidi kama rais, kwa nini Mpango asije? Katuga anasimama tena anasema kwamba waheshimiwa majaji, Lissu analeta vitu vipya kama hivyo vya Mkapa, basi na sisi tupewe haki ya kuweza kujibu. Mheshimiwa Lissu anasimama anasema, wewe una unachokielewa, mimi najibu pingamizi lako, na wewe kama unataka kufanya rejoinder utambue, utaomba nafasi. Katuga anasimama anasema, wewe ndio uelewi. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Katuga, nyie mnasoma sheria ya wapi? Jaji Ndunguru anamwambia Nasoro Katuga, wakili wa serikali, babu tulia, mwenzako amalize na nyie mtakuja kujibu anachoongea Lissu. Watu wanacheka hapa baada ya jaji kumwambia huyu wakili wa serikali Nasoro Katuga kwamba babu tulia, na maana kwamba moto aliopelekewa leo ndani ya chumba cha mahakama, basi Nasoro Katuga ameshaonekana babu na unene wake alivyolivyo huo ubabu umezidi. Sasa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea hapa, anasema kuwa kwa mujibu wa sheria ya Tanzania au sheria za Tanzania hakuna utaratibu wa kuweza kutoa ushahidi kwa niaba ya mtu mwingine. Hakuna utaratibu wa ushahidi wa rais kutolewa na mtu mwingine kwa niaba ya rais. Hivyo hakuna vicarious testimony katika sheria za Tanzania. Ushahidi wa mapolisi akina Amini Mahamba na wengine ulikuwa wao personally na sio kwa niaba ya mtu mwingine. Kuna kesi wakili Mrema wa serikali aliitaja hapa, kesi ya Jakau inahusu mahakimu. Sasa nyie ni majaji, yeye ameleta kesi ya mahakimu, nyie inawahusu nini? Watu wanacheka hapa mahakamani. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kusema kwamba kanuni iliyopo kwenye hiyo kesi ni kuwa hakimu anaweza kukata au hakimu anaweza kukataa ushahidi ambao hauna uhusiano na kesi husika. Sasa swali kwenu waheshimiwa majaji, mashahidi na viongozi wa serikali, ushahidi wao hauna uhusiano na kesi ya uhaini? Hii ndiyo hoja ya mawakili wakuu wa serikali. Kesi ya Jacobo haina uhusiano na kesi hii, sababu mashahidi niliyowataja wana uhusiano wa moja kwa moja na kesi hii. Kuna hoja alisema wakili Mrema, eti nataka taarifa. Jibu langu ni jepesi kuwa nataka ushahidi na sio taarifa. Kama kweli kuna kesi ya uhaini hapa na sio ya kutunga au sio ya kutungatunga tu kama ilivyosema na Jaji Chande kwenye ripoti yake hii kwenda kuchunguza matukio, basi Tundu Lissu akasema kwamba waheshimiwa majaji, naomba nimalizie kuwa hakuna sheria inayozuia mashahidi kupelekewa wito. Hata rais anaweza kupelekewa wito, akikataa ni jambo jingine. Lakini pili, ushahidi ni muhimu katika kesi hii. Kama kweli kulikuwa na hayo matishio yanayodaiwa, rais, makamu, waziri mkuu lazima wawe wanajua. Tundu Lissu anaendelea kupeleka moto hapa ndani ya mahakama, anasema kwamba lakini jambo la tatu, waheshimiwa majaji, naomba msimamie maamuzi yenu. Mlitaka niwatajie majina na niliwatajia mkaandika. Sasa imefika wakati wa kutekeleza hicho mlichokiandika. Mashahidi wangu ni watu wakubwa sana, Ndiyo, lakini kwa nafasi zao ndio wanahusika na masuala hayo. Kwenye sheria za nchi hii, watuhumiwa wa makosa ya jinai wana haki ya kuweza kutendewa fair trial. Fair trial ni pamoja na haki ya kuwezeshwa na mahakama mashahidi kuitwa. Msipowaita kwa sababu ya hofu za mawakili wa serikali, hakutokuwa na fair trial. Na kama hakuna fair trial, God knows. Kwa hiyo lindeni right to fair trial. Nimemaliza waheshimiwa majaji. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anasimama na kuanza kujibu hoja za Tundu Lissu kuwa sisi jamhuri tumeialika mahakama kuangalia katika kifungu cha 314 na kifungu cha 281 cha CPA. Sisi msisitizo wetu ni kuwa mashahidi waliotajwa leo hawakutajwa kwenye komito, yaani hawakutajwa katika ile mahakama ya Kisutu. Rekodi zinaonyesha kuwa hawakutajwa mahakama. Mahakama ipo kwa ajili ya kuweza kutafsiri sheria na sio kwa huruma. Lissu alitishia mahakama. Katuga anaongea kwa dharau. Kwa dharau hapa kama vile sio afisa wa mahakama, ni kama mtu asiye na malezi kutoka kwenye familia za mahakama au kutoka katika zile jumuiya za mahakama. Sasa watu wanasonya hapa, wanamsonya sana Katuga hapa. Jaji Ndunguru anasema kwamba jameni, tulieni. Mheshimiwa Tundu Lissu anasimama na kusema kuwa wakili wa serikali Katuga hajajibu hoja zangu. Hayo maneno kuwa nionewe huruma au kuitisha mahakama, naomba yaondolewe kwenye rekodi, otherwise nitaomba kuyajibu. Jaji Ndunguru anatoa mwongozo kuwa jameni, tulieni, anayeshindwa kuhimili miemko bora akae nje. Naongea kwa mara ya mwisho, tutawachukulia watu hatua humu ndani. Katuga anaendelea kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 281 kuna hatua ambazo mshtakiwa alitakiwa kuweza kuzichukua kama mashahidi wake hawajatajwa. Mashahidi kutajwa wakati wa preliminary hearing, yani katika hatua ya PH, sio takwa la kifungu cha 281. Hatukupinga wakati wa PH kwa sababu tulisubiri wakati huu. Lissu alisema kuwa msikane maamuzi yenu. Tumeangalia rekodi inaonyesha kuwa hakukuwa na amri ya mahakama isipokuwa kulikuwa na orodha tu ambayo aliita kwa mashahidi. Sasa msimamo wetu ni kuwa hao mashahidi anawataka wa serikali, tunaomba mahakama itumie mamlaka yake kuwa ushahidi wa mashahidi hao sio muhimu, kwa sababu swala la kuweza kuitisha serikali au kutokuitisha hizi immaterial kwenye kesi hii. Waheshimiwa majaji, waliotajwa kama vile mkurugenzi wa usalama wa taifa, CDF ambaye ni mkuu wa majeshi, IGP, sisi jamhuri tunasema kwamba ushahidi wao umeshatolewa na wasaidizi wao kwa sababu kauli za mshtakiwa zililenga kuvunja amani. Mheshimiwa Lissu anasimama na kusema kuwa nitaomba nijibu hilo la kuwa kauli ziliweza kulenga kuvunja amani kwa sababu hilo ni kosa tofauti kabisa. Katuga anajitetea kuwa maana yetu ushahidi wao umeshatolewa, hivyo nao wakiitwa itakuwa ni sawa na kuwauliza maswali ya dodoso dhidi ya ushahidi uliokwisha tolewa tayari. Waheshimiwa majaji, mahakama ikitoa wito kwa shahidi kwa mujibu wa kifungu cha 145 na kifungu cha 146 cha CPA na enforceability yake haitekelezwi. Lissu alitaja kwamba kesi ya Maharu ya Kisutu kuwa the late President Mkapa alienda kutoa ushahidi huo ulikuwa ni utashi wake au ni utashi wa Mkapa mwenyewe. Hatujaelezwa Kama mahakama iliangalia relevance ya ushahidi wake kwenye mahakama haiwezi kuiga. Kwa hiyo katika mahakama hii kwamba mahakama haiwezi kuiga kile ambacho Mkapa alikifanya katika mahakama hiyo. Lakini sisi tunasema kuwa kwa kuwa ukutajwa wakati wa komito au mashahidi yao au kutajwa katika komito kule katika mahakama ya Kisutu, mahakama hii ni discretion ya kuwaita au vinginevyo. Tunaomba vifungu vilivyotumika kuweza kuipinga kesi ya jamhuri huko nyuma basi walau wa sasa vitumike. Katuga anamaliza na kumuita wakili mwingine wa serikali Ignas Mwinuka aweze kuendelea. Wakili Mwinuka anasema kwamba sijui, anasimama hapa na kusema kwamba Lissu alisema kwamba kifungu cha 9 na cha 10 cha Presidential Affairs Act vinaweza kusomwa kwa pamoja. Sisi tunasema kwamba haviwezi kusomwa kwa pamoja kama alivyosema Lissu. Sisi tunaona kwamba mahakama haiwezi kumtumia wito au amri rais. Ni hayo tu, waheshimiwa majaji. Hapo wakili wa serikali Ignas Mwinuka akawa amemaliza kutoa kile ambacho alikuwa anataka kuwasilisha, lakini baada ya masuluhisho ya pande zote mbili, majaji wanachukua muda kadhaa hapa kuweza kujadiliana. Ni zaidi ya dakika 20 sasa wameweza kutumia. Kiongozi wa jopo la majaji anasimama hapa, Dastan Ndunguru anayeongoza jopo hilo, anafanya consultation na wenzake ambao ni James pamoja na Jaji Ferdinand. Sasa baada ya kuwa wamefanya mazungumzo kwa muda mrefu, anasimama wakili wa serikali na kuweza kuomba ahirisho kwa ajili ya earth break au tuahirishe hadi Jumatatu. Anasimama hapa Tundu Antipas Lissu anasema mimi nina wasiwasi sana na ahirisho, maana gerezani sio Sheraton Hotel. Hivyo naomba tupate muda wa earth break, nifanye consultation na mashahidi wangu then tuendelee. Jaji Ndunguru anatamka kuwa mahakama imeahirishwa kesi hii hadi saa 9:30. Mahakama itaruhusu kuweza kufanya consultation na mashahidi, na Tundu Lissu hapa wanaenda kukutana na mawakili wake pamoja na watu wengine, wanapata earth break kidogo. Tutakuja kurudi baada ya muda si mrefu kukujuza ni yapi yaliweza kujiri.